Walikuwa wamepokonywa leseni baada ya mabasi yao mawili kuhusika katika ajali eneo la Salama kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa, ambapo watu watatu waliripotiwa kufariki. Kwa mengi zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Zainab Mohamed akiwa katikati ya jiji kwenye afisi za Modern Coast kutujuza mengi zaidi. Zainab, mbali na leseni hizi kurejeshwa, kufikia jana tulikuwa tumeendelea kupata malalamishi kwamba kuna baadhi ya abiria hawajarejeshewa nauli zao baada ya leseni hizi kuchukuliwa. Taswira ikoje kwa sasa, Zainab?
Naam, shukran sana Lofty. Kama ulivyoeleza ni kuwa Mamlaka ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA imeweza kuwaregeshea leseni yao kampuni hii ya Modern Coast, na sasa ni afueni kwa wengi wa wasafiri ambao walikuwa wameratibia kusafiri na mabasi haya. Tunaelezwa kwamba na meneja wa kampuni hii Bwana Abdalla ambaye anatueleza kwamba kwa wengi wameweza kurejeshewa nauli zao na wengine pia wameweza kupigiwa simu ili waweze kufika katika kituo hichi na kueleza kama iwapo wangependa kusafiri au wangependa kurejeshewa nauli yao. Vile vile meneja huyo anatufahamisha kwamba mabasi hayo yatarejelea barabarani kuanzia mwendo wa saa 7 hii leo kutoka maeneo ya Mombasa na kutoka hapa Nairobi. Mabasi kuelekea maeneo tofauti tofauti nchini yataweza kurejelea barabarani kuanzia mwendo wa saa 1. Vile vile meneja huyo anatueleza kuwa wengi wameweza kurejeshewa pesa zao. Kwako Lofty.
Naam, Zainab, kabla nikuachilie tu, maswali ambayo atakuwa mtazamaji wangu anajiuliza hapa ni kwamba kampuni hii baada ya kupokonywa leseni walikuwa wamepatiwa matakwa gani kutekeleza? Ni kipi hakikuwa na ni kipi kimefanywa ili kuregeshewa leseni hizi, ama ni leta chukua tena, ilikuwaje?
Naam, tumeweza kumuuliza meneja huyo kuhusu mambo ambayo waliweza kuulizwa watimize ili waweze kurejeshewa leseni zao, lakini anatueleza kwamba tutaweza kupata taarifa zaidi kutoka kwa Mamlaka ya Uchukuzi na Usalama, na kwa hivyo Lofty, tutaweza kuwasiliana na mamlaka hiyo ili kufahamu zaidi na tutaweza kujuza wakati wa taarifa za habari za hapo saa 1 na hapo saa 3.
Naam, safi kabisa. Huyo ni Zainab binti Zainab Mohamed pale akiweza kutujuza mengi kuhusiana na afueni ambayo